Ajali mbaya iliyogharimu maisha ya watu saba na kuwajeruhi wengine wanne imeshuhudiwa katika barabara ya Kericho Kisumu, huko wengi wakiachwa na hasara ya kupoteza mali yao. Ajali hii aidha inasemekana kusababishwa na lori lilokuwa linaelekea kwa kasi sana na kuelekea na kuwagonga wanabodaboda na wafanyabiashara waliokuwa katika shughuli zao. Hilda Kiptoo na taarifa hii.
Watu saba wamepoteza maisha yao katika ajali eneo la Kipsitet, kaunti ya Kericho, katika barabara ya Kericho Kisumu. Ajali hii iliyohusisha lori, wanabiashara na wanabodaboda inasemekana kufanyika usiku wa kuamkia leo.
Kwa hiyo gari ilikuwa hapo nyuma, hiyo gari ilikuwa inakuja kwa spidi sana. Ilikuwa inakuja kutoka hii side ikienda Kisumu. Na hiyo gari ilikuwa imemalisha mataa. Ilikuwa inakuja na spidi ya juu sana.
Aidha, wakazi na wafanyabiashara katika eneo hili wamelaumu uongozi wa kaunti hiyo kwa kutoweka taa barabarani, huku wakihusisha ajali hiyo na ukosefu wa mwangaza.
Kwanza hapa kuna giza, giza yenye tumekuwa hapa hakuna taa pande hii na hapa ni highway, lakini serikali pia imelala. Tunataka pia kuwaambia hawa their days are numbered. Their days are numbered.
Vilevile uongozi wa bodaboda umeathirika pakubwa, kwani watu saba walioangamia walikuwa wanabodaboda huku mmoja akiwa mfanyabiashara. Aidha, wametaka barabara hiyo ishughulikiwe ili kuzuia maafa zaidi.
Haitakuwa ni kila wakati pikipiki inatumika kwa siasa. Kwa ajali kama hii viongozi hawako. Nimepoteza watu wangu wa pikipiki. Tafadhali.
Aidha, ajali hii imechangiwa pia na kutokamilishwa kwa soko na kuwalazimu wanabodaboda kuegesha bodaboda zao kando ya barabara.
President alitoa 10 million ya kujenga soko. Hiyo pesa iko wapi? Ya kujenga soko. Hii accident yote haingepatikana, na hii accident kama soko ingekuwa huko juu, watu wa bodaboda wote wangekuwa huko kwa soko wakingoja customer yao huko. Hii accident haingepatikana hapa.
Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kericho, huku majeruhi wakipata matibabu katika hospitali hiyo hiyo. Hilda Kiptoo, NTV.